Production.
Mjomba. Mjomba. Najua mjomba kinachokuuliza. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Unadhani mamangu angekuwa hai ningetoka machozi kiasi hiki?
Sidhani kama angekuacha utoke machozi kiasi hiki. Amini usiamini mjomba, hata mimi mwenyewe sipendezewi na hali kama hii uliokuwa nayo. Unajua kila jambo lina wakati wake. Kuna nyakati mbili tofauti. Wakati wa mavuno ukishafika tu mjomba, kila kitu kitaenda sawa.
Tutapataje mavuno katika shamba halina mbolea?
Ni kweli unachokisema, ila tutatumia nyakati ya pili ili kuhakikisha tunausubiri utosi wako mpaka ukomae mjomba. Mambo yakiwa mazuri tutaenda sawa. Sawa mjomba?
Utosi wangu utakomaa lini wakati kila siku unafanya jiko la kuchemsha nyama za watu?
Ha?
Nakupa siku hizi 3, kama hujalifanya hilo nitajua mwenyewe cha kufanya nini.
Vipi mamangu? Kifua vipi sasa hivi?
Kimepoa.
Kimepoa eh? Usijali mama, utapona eh? Afsa mwanangu. Mimi nilikuwa siamini yale maneno ya yule mganga aliyosema kule. Kwa sasa nasema naamini kabisa. Yote aliyoyazungumza nimeyaamini baada ya kuthibitisha kuona kwa macho yangu kwamba mamako amerudi na tumemkuta kama alivyotuambia. Waganga nao wana nguvu.
Baba, chochote kinawezekana chini ya jua, wala usiwe na wasiwasi.
Nakubali mwanangu, kwa kweli. Mamangu kipenzi, kwanza nikushukuru kwa hali tuliyofikia kwa mke wangu kuwa hivi mpaka sasa.
Eti,
Lakini bado nikuombe kitu kimoja mamangu. Naomba kwa kipindi hichi tuendelee kuishi hapa kama familia.
Sawa, haina shida. Mimi najua kwamba kuwa unafahamu kwamba kwa nyumbani tumemwacha mdogo wako. Yuko peke yake. Sidhani kama mimi itapendeza kuwa hapa. Mimi ninachoshauri, tukienda kukaa kule na mdogo wako. Na wewe na shemeji yako. Mnaonaje?
Mama, kumbuka kuwa hapa tulipo ni mji mpya. Hivyo ni bora tukafahamu tabia za wenyeji wetu Maana tunaweza tukaamua kwenda kuishi huku alafu tukarudi hapa tukakuta nyumbani hakupo. Maana wasiwasi ndo akili mamangu.
Mama, hata mimi nashauri kama alivyoshauri Baba Hafsa. Tuendelee kukaa hapa ili tuweze kuzoea tabia za wenyeji wetu. Baada ya hapo tunaweza tukaenda nyumbani. Au unaonaje mume wangu?
Sawa, kwa kuwa mmejitetea sana juu ya kuyazoea mazingira, nimeelewa, sina neno.
Kiukweli mdogo wangu, mimi ni kushauri jambo. Uchawi hauna faida zaidi ya hasara. Hivyo ni vyema kama ungeachana nao tu.
Unasemaje? Mimi siwezi kuacha uchawi. Labda nikuulize, umesahau kiapo tulichoapa kuhusu uchawi?
Nakumbuka vizuri, ila nimeona nikukumbushe tu kuwa uchawi hauna faida zaidi ya hasara. Na kama unakumbuka vizuri, mimi nimepoteza washirika wengi sana sababu ya uchawi.
Wewe ulipoteza shirika lako kwa upumbavu wako, hukuwa imara kwenye utawala wako. Mimi nakuahidi nitawalinda na kuwapa nguvu ya kuishi milele.
Sofi mdogo wangu, jaribu kuwa mwelewa basi. Kwa nini lakini?
Kimya, sitaki kusikia kelele zako, na tena unanipa wasiwasi. Umeshakuwa msaliti, na nikikabidhiwa tu naanza na wewe. Zulfa, nilikuahidi pindi tu nitapokabidhiwa mkoba ndio utakuwa kwanza kuondoa duniani.
Nisipokuwa makini, huyu mtoto anaweza akaniua kweli. Wacha nimwahi yeye.
Vipi tena? Ushamaliza kupasi nguo?
Nimalize wapi? Umeme wenyewe umekatika. Ala, kumbe nafurahisha.
Ai, wala sina maana hiyo.
Unajua nini mume wangu? Yaani kwa matatizo yaliyonikuta na yale mambo aliyokuwa akinisisitiza kaka, mimi naomba twende Morogoro.
Kwenda Morogoro sio tatizo. Pia nami ninaombe katika hilo. Naomba huko Morogoro twende na mwanangu Hafsa, pia twende na mama.
Sawa, haina shida. Hafsa si yuko likizo?
Naam. Maana kitu ambacho nimefikiria kumwacha mama hapa na haya mazingira kama unavyofahamu yeye ni mgeni, si busara kumwacha peke yake.
Sawa.
Liaumba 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 msinilumbe, liaumba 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 msinilumbe. Wa kwanza Muhammad, wa pili Muhammad, wa kumlumba Muhammad. Kisisi kisisi watu wana kulangula basi waki watu wasema lililelele, watu wasema lililelele. Wewe vipi tena? Pole sana.
Mjomba, naomba usimkabidhi Sofi mkoba.
Unasema?
Ndio kama ulivyonisikia mjomba. Nina sababu kubwa sana kukuambia usimkabidhi Sofi mkoba. Akili yake bado haijakomaa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sofi bado ni mtoto, anahitaji kusoma. Na endapo ukimkabidhi mkoba, anaweza kufanya kitu chochote, mahala popote na kwa mtu yoyote yule. Huoni kama inaweza ikawa tabu sana hiyo?
Sasa ndo nimekubali. Siku zote usiolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa mchawi, na ndio sifa zake. Asikwambie mtu, mchawi siku zote ananongwa. Nongwa ni ile hali ya kutaka kutokuridhika, kwa atakuwa mtu mbaya, Atakuwa mtu ambaye sieleweka, na ndio sifa kuu. Mimi nashangaa mjomba, unanishangaza sana. Ina maana wewe umesahau ulikotoka. Ujinga wakati wa kwenda, wa kurudi usionyeshe njia. Sijui umenielewa? Na ndio maana wanasema mgendege mbwelege hano ndo mlawile. Mimi nagwe adui chinkome. Liaumba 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 msinilumbe. Liaumba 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 msinilumbe. Wa kwanza Muhammad, wa pili Muhammad, wa kumlumba Muhammad. Kisisi kisisi watumba wanakulangula mwati mwati wati wasema. Lelele watumba wati.
Sophie, nakuona una kiu sana wewe. Hivi kweli ukikabidhiwa uchawi unaweza kufanya kazi pasavyo? Kwa sababu uchawi unapokabidhiwa haupaswi kuufungia ndani. Uchawi unatakiwa utumie, kwa sababu unapofungia ndani basi unaweza ukakugeukia na ukakudhuru.
Hilo sio swali la kuniuliza shangazi. Pengine nyie ndo mtakaonizuia. Naona mna huruma huruma, mimi sina huruma hata chembe.
Naona wewe hupaswi kukabidhiwa uchawi, ila unatakiwa ushirikishwe katika vikao vikubwa vikubwa vya kichawi uweze kupata uzoefu.
Kwa nini sipaswi kukabidhiwa uchawi sasa hivi?
Mimi binafsi nakuona bado ni mtoto bado.
Mimi sio mtoto kama unavyofikiria. Kama ningekuwa nimekabidhiwa uchawi, ningekuonyesha kwa vitendo.
Ah, makweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani Sophie alivyonifurahisha. Siamini. Natamani hata sasa hivi nimpatie vifaa ili aweze kufanya kazi. Hey.
Mjomba! Mjomba Matotola!
Vipi tena, mbona hivi?
Mjomba, leo ndiyo siku yako ya mwisho, na usione kama nimekuonea. Nilikuahidi endapo ukishindwa nilichokuomba nitakuua. Sasa basi, chagua kipi kitakachokusaidia kuniua mimi, na ukishindwa nitakuua wewe.
Mjomba Sophie, sasa umekuwa na unastahili kupewa kitu ambacho kile wewe unachokitaka. Umeonyesha ujasiri wa hali ya juu sana, ila kubwa lilokuwepo mjomba, unatakiwa uoneshe ujasiri mara mbili ya hapa, na si kwa maneno bali vitendo. Kwa mtu yoyote asikutishe, uwe mkoa huu au mkoa mwingine, wanatakiwa wakutambue kuwa wewe Sophie ni nani na mjomba wako ni nani, shangazi yako ni nani. Leo sasa ile hali ya kulisumbua sumbua leo ndo unakisikia kukua, ndio huku Sophie. We bendera ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara. Sophie, jiangandaje tunowe Sophie, jiangandaje tunowe Sophie, jiangandaje tunowe Sophie, jiangandaje tunowe Sophie. Bendera ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara. Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie, jiangandaje tumnowe. Shika shika shika. Yes. Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie, jiangandaje tumnowe Sophie. Bendera ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara, ya kichawi nasema inang'ara. Sophie, jiangandaje tunole Sophie, jiangandaje tumnowe.
Hivi mke wangu, leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Hii baba, unasahau mpaka siku. Leo ni Jumatano.
Oh,
Yaani hata mtoto amekushinda. Huna kumbukumbu mume wangu?
mke wangu, hiki kichwa kina mambo mengi. Vipi ile mizigo umeshaiandaa vizuri? Maana kama leo ni Jumatano, kesho Alhamisi, kesho kutwa Jumamosi. Safari yetu ile ya Morogoro.
Ondoa hofu mume wangu, kila kitu kipo sawa.
Wow.
Ila mimi nina hofu na hiyo safari, kama tusiende.
Afsa mwanangu, manta hofu. Mimi najua hofu yako kubwa wewe ni kuhusu kutapika. Kwa sasa umeshakuwa mwanangu, hiyo ilikuwa ni hali ya utoto tu. Sawa mami? Tena ikifika tupo kwenye gari, nitakununulia vile na vijuisi vya ukwaju.
Mwanangu kashakuwa mkubwa, ogopi kutapika, si ndio mama?
Ndiyo.
Huyu sasa unatakiwa umuite mkweo, maana mimi ndo mama yangu.
Mwanangu.
Wow.
We mikungu no iwase, na iwase goya mikungu no iwase. Mikungu no iwase, na iwase goya mikungu no iwase. Mikungu no iwase, na iwase goya mikungu no iwase. Sofi na iwase, na iwase goya mikungu no iwase. Dunia bubu, haisemi Sofi bubu. We jamani bubu, haisemi jamani bubu, haisemi. We anayekwambia kwambia maneno Sofi, huyo ndio mbaya wako mama. Sofi we, Sofi upikike. We, Sofi we, Sofi upikike. Sofi we. Chochea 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 mke. Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi. Bwana dunia bubu, haisemi Sofi bubu, haisemi jame mabubu, haisemi nasema bubu, haisemi. We anayekwambia kwambia maneno Sofi, huyo ndio mbaya wako Sofi. Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi, Sofi we, Sofi. Ah! Anayekwambia kwambia maneno Sofi, huyo ndio mbaya wako. Haya basi. Joseph. Tulia hapo. Sofi, tumekupika kwa muda mrefu sana, lakini lengo upikike. Hakika sasa umepikika. Leo ni kwa mara ya kwanza na kupika, umepikika. Tumetaja mikoa yote, lakini lengo kuu utakapofika tu wajue Sofi ni nani, mjomba wa Matotola, mtoto wa Biadija. Unatakiwa uwe makini sana. Hivyo basi unatakiwa kuheshimu wakubwa na wadogo, ila sisi hapa akiba yote tumeweka hapa, tusichanganyane. Sofi, nafikiri umenielewa. Tamaduni ya bubu haisemi Sofi bubu, piga makofi. Sofi bubu haisemi, nasema bubu haisemi. Sofi anayekwambia kwambia maneno bwana, huyo ndiyo mbaya wako. Mvua naiwase naiwase boya mizimu naiwase. Oh, Sofi we, Sofi wewe, Sofi we, wewe Sofi we, Sofi boya mizimu naiwase. Oh, Bagamoyo naiwase, Segoya mizimu naiwase. Kweli naiwase, Segoya mizimu naiwase, naiwase boya naiwase.
Iwase goya mizimu na iwase na iwase.
Naiwase boya mizimu bubu, haisemi dunia bubu, haisemi Sofi anayekwambia kwambia maneno bwana, huyo ndiyo mbaya wako Sofi. Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi bwana, Sofi we, Sofi we, Sofi we, Sofi ala, Sofi we, Sofi umekuwa.
Habari bangi. Safi. Hizi juisi za ukwaju mnauzaje? Ah, okay. Hebu nipatie hiyo ketoni moja. Naomba uniandikie risiti maana siku hizi bwana tumekuwa tukipenda risiti sana kwenye bidhaa zetu.
Kununua lazima kweli. Changamsha mkono kidogo maana da na haraka. We vipi?
Mama nisamehe mjomba.
Nikusamee kwa lipi?
Mkono wangu mjomba.
Sasa mkono umefanyaje huu?
Nimekuibia mjomba, naomba nisamehe sana mjomba.
Sasa usi utoe mkono wako.
Naomba nisamehe mjomba, kwa ile ya Mungu naomba nisamehe mjomba.
Hebu nisikilize basi. Hebu utoe huu mkono wako.
Naomba nisamehe.
Halo, huu vipi bwana?
Naomba nisamehe mjomba, nimekuibia hapa mjomba.
Wewe nitakuwasha makofi. Hebu toa basi mkono wako, utoe sasa.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe basi mjomba.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Wewe unashindwa kutoa.
Mjomba naomba nisamehe.
Wewe vipi?
Naomba nisamehe mjomba.
Sasa mbona utoki basi?
Hautoki mjomba, naomba nisamehe. Naomba nisamehe baba.
Hebu nisikilize. Wewe si lengo lako kunibia mimi.
Hapana mjomba.
Sasa kwa nini mkono usitoke?
Naomba nisamehe, nitaka kuibia.
Jamani, huyu vipi?
Nitaka kuibia mjomba, naomba nisamehe sana.
Nyinyi ndio mnaokufa siku sio za kwenu. Yaani naamini kwamba ndio mnakufa siku sio zenu. Sasa iwaje mkono ubaki?
Nisamehe mjomba, naomba unisamehe sana mjomba. Naomba unisamehe mjomba. Naomba unisamehe.
Eh? Wewe.
Sophie, tungependa utusikilize kwa umakini sana. Kinyume na hapo unaweza kukosea. Wenyewe wanasema kwa mjomba hakuna ulisi. Wewe umehitaji nikulisishe uchawi mapema kabla sijafa. Ningependa unisikilize kwa umakini sana Sophie. Siku zote dunia ina pembe nne na kaburi vile vile ina pembe nne. Hakuna kaburi la duara duniani, na hata kibanda kina pembe nne: kusini, mashariki, magharibi pamoja na kaskazini. Kuna makundi matatu duniani yanachukiwa sana, na miongoni mwa makundi hayo na sisi tukiwemo. Kundi la kwanza, wachawi wanachukiwa sana. Uwe kibwengo, mwanga, kigagula, kivyovyote vile utakuwa unachukiwa. Lakini kundi la pili, Sophie, mtu yoyote, binadamu yoyote anayemwingiza mwenzie jela anatakiwa kuchukiwa mpaka anakufa katika ulimwengu huu. Na ndio maana asilimia nyingi sana hata mahakimu wanatambua wazi kuwa yule mtu hajafanya kosa, lakini anamweka jela, na ndio maana wengi wanachukiwa. Elewa hiyo. Lakini kundi la tatu, muogope sana mtu ambaye anamfukuzisha mwenzie kazi kwa maana asipate riziki, tena kwa makusudi, pasipo kuangalia mwenzie ana familia au wana. Yeye anafukuzisha imali tu atange tange. Basi kundi hilo nalo linachukiwa sana na ulimwengu. Ingawaje sisi riziki huwa tunachelewesha. Kuna kiumbe anaitwa Ziraeli, mtu wa roho za watu. Wengi wao wanaamini yeye ndiye anayefanya hivyo, lakini na sisi huwa tunachangia kwa namna moja ama nyingine. Ajali tunachangia hospitalini, sehemu zote tofauti tofauti, sisi ndo tunaongea. Ila sisi hilo hatujali. Waheshimu wakubwa na watoto, na ndio maana mimi nikaitwa Matotola. Tafsiri ya neno Matotola ni mtu ambaye anayetembea sehemu tofauti tofauti kwa malengo. Nitataka kutembeza dunia nzima, sisi tuna uwezo kufika sehemu yoyote. Na sasa hivi tumeboresha ungo zetu, zina saiti mbili, tuna uwezo wa kuona mbele na nyuma. Leo hii unaingia ndani ya kibanda, kwa maana tunakuunguza, majibu yatatupa. Ukipiga kelele basi kwa maana wewe bado hujakuwa, lakini ukiwa kimya basi umekuwa. Geuka Sophie.
We Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa.
Sophie, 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 Sophie,
Inuka, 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 lete mama, lete mke, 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 lete vitu weka. Umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi usiogope, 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 usiogope.
Sophie, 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 Sophie,
Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi we mchana umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, wewe umekuwa, Sofi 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 usitoke huko.
Sophie, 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 Sophie.
Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, Sofi umekuwa, usitoke huko.
Ndio mjomba.
Sofi umekuwa, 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 Sofi umekuwa. Unakujaga Sofi mpaka kesho asubuhi Sofi.
Mjomba Matotola, kazi yenu nimeshamaliza, niandalieni maji ya kuoga.
Sofia, lengo la kuja hapa, nimekuja hapa ili kuweza kukukabidhi wewe zawadi. Nina zawadi nataka kukupa, sio ya mjomba wako. Zawadi hii ni mimi mwenyewe nimekutunukia. Kama ulivyonionyesha ujasiri jana, basi ulinifurahisha sana. Sina cha kukupa zaidi ya zawadi. Zawadi hii ninayokupa Sofia, utatamba kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hakuna kiumbe chochote kitakachokuweza kukuchezea wewe. Awe amevuka anga, awe amevuka bahari, awe amekuja kwa njia ya chini, awe amepita kwa juu, ameruka. Kuna wale kule kwenye maziwa makuu, hata avuke ziwa, akifika kwako ni Kigoma mwisho wa reli. Nirako nkurewe nikurewe nirako nikure kunatangazwa na mairo kura nirako nkure kura nirako nkurewe nkurewe nirako nkure kunatangazwa na mairo kura nirako nkure nirako nkurewe nkurewe nirako nkure kunatangazwa na mairo kura nirako nkure. Hivyo basi naiomba mizimu yote ya zamani, ya wazee, kama mmenikubalia ombi langu kutaka kumpa mtoto Sofia zawadi, basi nipeni damu niweze kukukabidhi zawadi.